Nikukaribishe tuweze kutazama tetesi za usajili, na hapa nimekuandalia uhamisho wa wachezaji na langu naitwa Jefferson Paul. Basi naomba nikualike uweze kufuatana na mimi tuweze kufahamu juu ya wachezaji ambao wanakuja ndani ya klabu mbalimbali za ligi yetu ya NBC Premier League, ya wale wachezaji ambao wanaondoka pia kuongeza mikataba ikiwemo kufanikisha uhamisho mzima. Basi tuanze na tetesi leo za usajili hapa Bongo. Basi klabu ya Coastal Union iko katika mazungumzo na kiungo wa Singida Black Stars Duke Abuya ili kumsainisha mkataba baada ya mchezaji huyo kuwa mchezaji huru, kwani mkataba wake wa Singida upo katika hatua ya kufika tamati. Klabu ya Simba katika mazungumzo na kiungo mshambuliaji la Ivory Coast Jean Ahoua Charles kutoka Stella Adjane ya nchini humo. Klabu ya Simba pia imekamilisha mazungumzo na kocha raia wa Afrika Kusini Steven Komphela, hivyo atainua klabu hiyo kwa msimu huu mpya, ambaye kocha mwingine anahusishwa ni Fadlu Davids ambaye pia anahusishwa kuweza kuinua klabu hiyo. Klabu ya Pamba Jiji na iko katika mazungumzo na mshambuliaji wa Tabora United Eric Okuta ambaye ameonyesha nia ya kuondoka klabuni hapo. Dani bana, klabu ya Azam FC imemtambulisha kiungo mshambuliaji Nassor Saadun kuwa mchezaji wake mpya kwa mkataba wa mwaka mmoja wenye kipengele cha kuongeza mkataba wa mwaka mmoja. Klabu ya Simba itaachana na CEO Imani Kajula mnamo mwezi wa 8. Simba wako kwenye mawindo ya CEO mpya atatangazwa hivi karibuni kwa habari za usajili. Basi kuwa hapa hapa karibu nitakujuza mambo mengi. Klabu ya Yanga imefanya mazungumzo na kiungo wa Wesu wa Wesu kutoka KMC ili kutaka kuimarisha safu yake ya kiungo kuelekea msimu ujao. Na Augustine Okejepha atasaini mkataba wa miaka 3 ndani ya Simba katika makubaliano ya klabu yake ya Rivers United. Kiungo huyu amenunuliwa na Simba kwa zaidi ya dola 196,000 na atakuwa akipokea mshahara wa zaidi ya dola 6,000 kwa mwezi. Mamelodi Sundowns wametuma ofa za shilingi bilioni 1 wakimhitaji Feisal Salum, lakini ofa hiyo imekataliwa. Pia klabu ya Azam FC inadai kuwa thamani ya Feisal ni bilioni 2, bilioni 5 ndo wanasema hapa, milioni 2 ni dola ambayo ni sawa na shilingi bilioni 5.2 ndio waliosema kwamba ili kusudi waweze kumpata Feisal Salum inabidi waweze kutoa hiyo pesa. Klabu ya soka ya Dodoma Jiji imekamilisha usajili wa aliyekuwa mshambuliaji wa klabu ya Mashujaa Landi Lusajo ambaye mchezaji huyu ni kama mchezaji huru baada ya mkataba wake kuweza kuisha. Basi Azam FC inadaiwa ipo mbioni kumpa nafasi nyingine winga Tepsie Evasi baada ya kumaliza mkataba wake wa mkopo KMC pale baadhi ya viongozi wa timu hiyo wanahitaji kumbakisha Tepsie aliyekulia katika viunga vile vya Azam FC katika akademi yao licha ya kuwa shutuma za utovu wa nidhamu na sasa dili hilo linasubiriwa baraka za kocha Yusuf Dabo kuweza kuamua endapo anamhitaji au hamhitaji tena. Clatous Chota Chama leo tarehe 30 mwezi wa 6 2024 ndio tarehe ya mkataba wake kuisha na klabu ya Simba na bado hajaongeza mkataba wowote. Kwa hivyo tunasubiria ile tarehe 1 mwezi wa 7 2024 ambapo ndio siku ya kuweza kusaini mkataba wake na klabu ya Young Africans. Kaa hapa hapa kujuza mambo mengi. Siku chache baada ya kutemwa na Simba, nyota wa kimataifa wa Burundi Saido Ntibazonkiza inaelezwa yupo mbioni kurejea kukipiga moja ya timu ya ligi kuu bara. Awali inaelezwa Saido alikuwa akihitajika Rwanda, lakini upepo umebadilika baada ya Coastal na Mungo zikitajwa kupambania kuweza kumuindwa. Pia Ken Gold, Dodoma Jiji wote wapo mbioni kuisaka saini yake. Basi klabu ya KMC imekamilisha usajili wa beki wa kati Salum Stopa kutokea KVZ ya Zanzibar kwa mkataba wa miaka 2 hadi 2026 kwa mujibu wa Nasibu Mkoma. Amesaini kuwa mchezaji amesema kuwa mchezaji huyo tayari ameshasaini mkataba wa timu hiyo na kilichobaki ni utambulisho. Hata hivyo, Salum Stopa amewahi kutumia katika klabu ya kadhaa nchini ikiwemo KVZ, Mbeya Kwanza pamoja na JKT Tanzania. Pia amewahi kuwa mchezaji bora wa Masoko Cup. Kinda Dennis Nkane amebakiza mkataba wa mwaka mmoja ndani ya Yanga na mpaka sasa Dennis Nkane hajasaini mkataba wa klabu yote nje ya Yanga. Kama kuna timu inahitaji kupata huduma yake, lazima pia wakae mezani na Yanga, ambapo klabu ambayo ilikuwa inamhitaji ni Mashujaa. JKT Tanzania wanamnyatia mkongwe John Bocco aliyepewa jukumu la kuwa kocha wa timu ya vijana chini ya umri wa miaka 17 Simba. Taarifa zilizoripotiwa na Mwanaspoti zinasema kuwa Bocco atajiunga na JKT kwa mkataba wa mwaka mmoja na ataenda kuwa nahodha mpya wa kikosi hicho. Aliyekuwa kipa namba 1 wa Simba Aishi Manula hatakuwa sehemu ya kikosi cha timu hiyo msimu ujao baada ya kurudi timu yake ya zamani FC, ya Azam FC. Kusajiliwa kwa Manula ni wazi kuwa ofa ya kipa namba 2 na Yanga Abdulkarim Msheli aliyekuwa anatajwa kujiunga na timu hiyo, ambapo dili hilo limeweza kufa. Kwa hivyo kwa sasa wanamhitaji Aishi Manula aweze kuwa moja kati ya magolikipa ambao watasaidizana na Mustafa Mohamed Mustafa ambaye ni goalkeeper huyo, ambao wote watatumika katika klabu hiyo ya Azam FC kwa msimu huu mpya. Basi taarifa nyingi nitakujuza hapa Jipson Paul TV, kikubwa endelea kuwa na mimi muda na wasaa pindi zinapotokea.